الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، قال الله تعالى: والفجر وليال عشر. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني العشر من ذي الحجة. قال: والجهاد في سبيل الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء. Ndugu Waislamu, kama mjuavyo, hizi siku tukufu sana, siku 10 za mwanzo wa mwezi huu Dhulhijja, ndugu zetu wako bizi, ndugu zetu wako katika harakati, katika ibada mbalimbali, wako na hija, na sisi nyoyo zetu ziko pamoja na wao. Kwa hivyo Mtume Muhammad asema hata sisi ambao tuko hapa Kenya na kwingineko pia tuna fursa kubwa sana, manake ukifanya amali njema, hata ukisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula, amali yote njema Mwenyezi Mungu aipenda sana, kisha ilipa sana, kama yule ambaye mtu aliyetoka kwenda kupigana vita akaumizwa akapata tabu, wewe umemshinda kwa sababu arudi salama salimeni. Lakini angalia alivyojitolea kwa kuumizwa na kukatwakatwa na matabu mengine. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tufanye ibada sana nyingi. Tukiendelea ndugu Waislamu, tunataka kukumbushana yale mambo ambayo yafanyika si mbali, si nchi karibu ya hapa Ethiopia, ambapo wasikia kila mtu akiwa na ujinga wake wafanyia Waislamu. Tupata habari kuwa Waislamu wapigwa, uliwa, misikiti yao vundwa Ethiopia, na hii yasikitisha sana. Hawakumbuki yule ufalme wao mkubwa ambao alikuwa akiabudiwa haswa, watu wakirukuu mbele yake na kusujudu, mwisho wake ulikuwa namna gani? Ndugu Waislamu, nguvu za Mwenyezi Mungu ni kubwa sana na kawaida hatuzioni sisi. Mathalan, hatuoni Mwenyezi Mungu vile akimtia kijiko mtoto katika tumbo la mamake, akimpa chakula na pumzi na kumrudia pumzi ndani ya tumbo la mamake, lakini Mwenyezi Mungu afanya kazi hiyo, mbali ya kumtengeza na kumgeuza mpaka akazaliwa mtoto sawasawa baada ya miezi 9. Lakini katika kufa nguvu za Mwenyezi Mungu ziko wazi kabisa. Angalia mfano, kuendelea na nguvu na kuonesha nguvu za Mwenyezi Mungu zilivyo na nguvu. Angalia Mwenyezi Mungu kila siku aumba 70,000 malaika. Akishaumba wale malaika watufu wenda round katika Baitul Maamur ambayo iko juu mbinguni huko, inelekea Baitul Haram Al-Kaaba hapa duniani, 70,000. Na ndugu Waislamu, malaika si kama mimi na wewe, mmoja akisimama hapa mabega yake yashafika mbingu ya kwanza, alivyo mkubwa. Malaika wana mbingu, wana mawingu, wana wings, mbawa ambazo waruka nazo. Sisi hatuna mbawa tena nyingi basi na nguvu kabisa, lakini hatuzioni hizi nguvu za Allah 70,000.
Manake kishafanya tawafu moja hawarudi tena, manake wengine 70,000 waja wanatufu. Angalia nguvu za Allah hapa hapa, mimi na wewe, kila mmoja hapa hapungui malaika wale, mmoja wa kulia wa kushoto wa kuandika amali, mmoja mbele na mmoja mwingine nyuma, wote ni wale ambao watulinda sisi kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa msikitini wamejaa pale mwanzo, kabla hatujaketi walikuwa mketi mlangoni pale, waandika nani alikuja mwanzo katika rejista ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na khatibu akishapanda mimbar, wafunga daftari, ukija jina lako halimo katika rejista. Baadaye imam khatibu ashapanda mimbar, waketi hapo, wakuteni hapa wasikiza khutba, na inshallah taswali pamoja na sisi Ijumaa. Lakini zitakufa nguvu za Allah ziko wazi. Hizi nguvu zote za Mungu tunazitaja hatuzioni, sisi hatuoni malaika na nguvu zao ambao waliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kakufa iko wazi, mtukulie yule Firauni hadha al-umma, Abu Jahl. Abu Jahl alitaka kukusanya Maka yote, alitaka ardhi aikusanye yote. Je, aliweza kuikusanya? Au ardhi ilimkusanya yeye pale aliporushwa katika kisima ambacho kikauka maji, akatupwa kama nyama mfu. Tena angalia nguvu za Allah katika lile jeshi la Badri, kulikuwa na masimba wa Allah, Asadullah, wale Waislamu wenye nguvu sana kama Saidina Ali, akifanya hivi kichwa ashakata kichwa kilikuwa kupindua kule, mwili unaanguka huku. Kuna Saidina Hamza, lakini angalia Mwenyezi Mungu hakuchukua, hakuwatumia hawa masahaba walikuwa na nguvu sana. Alikuwa vijana viwili, alikuwa vijana viwili hata hajapitisha miaka 16, Yusuf Gulam, Muadh wa Muawidh, vijana wa Ansar. Hata siku ile katika vita vya Badr, mmoja asimama pande huu na mwingine asimama huu pande huu, amuuliza sahaba Abdurrahman bin Auf, tuoneshe wapi Abu Jahal? Akaambia, nini mwataka nini kwa Abu Jahal? Asema sisi tunaambiwa na mama yetu huyu Abu Jahal amdharau sana Mtume Muhammad, amtukana Mtume Muhammad, tuoneshe leo tunataka kupambana naye, aidha yeye afe au sisi tufe, lakini hatumwachi hapa. Baada ya muda mwambie sahibukum huwa sahibukum, ule Abu Jahal. Walikimbia. Muadh akapiga paa, wajua yeye ni mrefu, kesha mpanda farasi na huyu ni mtoto, akampiga guu lake la shoto, wasema kile kipande cha mguu kiliunga kama tete, kama takataka kikaruka huku. Abu Jahal akaanguka chini. Muadh akachukua upanga akasukuma ndani ya shingo, mwenzake akautia mwingine tumboni, wakakimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umme sisi tushamuua Abu Jahal. Baada ya maraka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abdullah bin Mas'ud, sahabu jalil, sahaba mtukufu, lakini alikuwa si mtu mkubwa sana, alikuwa ni mtu mfupi kisha mwembamba. Akaenda mpaka pale Abu Jahal katika idha balaghat taraqi, alikuwa yuko piga pumzi zake za mwisho. Abu Jahal yuko chini wala mtanga, na ni Abdullah bin Mas'ud akachukua guu lake akamwekea juu ya kifua cha Abu Jahal.
Abu Jahl amuuliza, limani ghalaba al-yawm, huu ameshinda nani? Abdullah bin Mas'ud amwambia Allahu wa rasuluhu, walioshinda ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Pale pale iwafa bado kiburi anacho, amwambia wewe ya ruwaita alghanam kad ittaqa makanan sa'ban, yeye kijichunga mbuzi na kondoo, wewe dhaifu dhalili, wewe umepanda mahala pa juu. Maanake amepanda kifua cha Abu Jahali, ati kifua chake mahala patukufu. Pale pale katika riwaya sema ule upanga wake kwa kufika vita ulikuwa hauna tena makali, hauwezi kukata. Akata hivi kichwa chake hakikatiki, akamnyang'anya ule ule upanga wa Abu Jahali mwenyewe, akamaliza. Akachukua kile kichwa, kichwa kikubwa kama hivi, utadhani watermelon, kizito. Kama nilivyomwambia sahaba alikuwa kwa si maskula, akashika nywele zake aburuta juu ya mchanga laraba mchanga mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia huyu kichwa cha Abu Jahali. Unaona nguvu za Allah katika kufa ziko wazi. Hakuuliwa na Hamza, Sayyidina Hamza hakuuliwa na Sayyidina Ali, anaaliwa na vijana vile ulamaini ansaraini min al-ansar, Muadh wa Muawidh. Haya, angalia mwingine Ataturk, mfalme ambaye alikuwa akitawala Turki Taki, alikuwa akichukia Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu alimwa nini? Hakuleta bomu, saruh, missile, drone, alimsalitisha na tembo, akaiwa na tembo tu lalo mpaka ini likateketea, nafsi za maguu zikateketea. Sasa sikia moto, unajua nafsi zikiteketea katika maguu, wasikia kama mtu akutia petroli na moto akuchoma chini, piga kelele, kwa sababu lishachomeka kwa kuna tembo lingi sana. Sasa apiga kelele, angalia, isitoshe Mwenyezi Mungu akamletea an-naml al-ahmar, red ant, tungu huyu ambaye yuko nyumbani, tungu mwekundu. Lakini hawa si tungu, waliletwa na Mwenyezi Mungu akaadhabu tena. Angalia muujiza, aliletewa winter, waktu shita, wakati wa baridi, karibu barafu itaanguka Turki. Akaletewa kitandani wa mdungadunga wa mlamla, they sting and they bite a lot of pain, kama ambavyo zile pain ilikuwa hazitoshi tena. Red ants hawa naml ahmar hawapatikani siku za baridi, wapatikana siku za joto, lakini mzimu alimletea vile vile siku ya baridi, wakawa wamdungadunga na kumuuma. Je, alikusanya ardhi au ardhi ilikumsanya yeye? Ardhi ilikusanya yeye ikamtanganya. Angalia Sharon akiwa Palestina, angaliona hawa kama binadamu, akiwa watoto wao, akiwa wake zao, wanawake, wasichana, wanaume wa Kipalestina. Wajua waliuliwa nini? Angalia Mwenyezi Mungu pia hakumletea Faruk, hakumletea kumbula bomu likapuku likapasuka kichwa lake, la, alileta chakula ambacho kichwani, ugali, sukuma wiki, nyama, akalala lala lala, na lazidi kufura, lazidi kufura, kila likifura presha yapanda juu, kila likifura sukari yapanda juu, mpaka ile presha ikapanda ikapasuka mshipa katika kichwa chake, hemorrhage, cerebral hemorrhage, nazifu dam fil mukh, likapasuka likaanguka chini, liko Akachukuliwa theater 7 hours, masaji amepasua kichwa chake kumtoa hemorrhage, lakini wapi, haikufaa chochote. Akakaa 9 years, miaka 9. Alikuwa akufa wala uhai hana. Maanake kama alikuwa hai angestarehe, lakini alikuwa hai hana. Au kama alikuwa akufa kabisa pia angestarehe na sakaratul maut. Na katikati likaanza kuoza mwili, linketi laoza tena. Ajabu, anawekewa wa two soldiers, maaskari wawili wamlinda. Wajua kama wafanya dhulma, waona watakuja watu kwenye kisasi, nani atakuja? Jimwili lishaoza la nuka, nani atakuja kulipiga? Wao wenyewe washindwa kuonyesha watu huyu ndio Sharon, wakafanya wax model, wakafanya sanamu la plastiki wakaliweka pale. Ukisema atakuona Sharon, wakwambia angalia yule, hamuoni yule, hakuoneshi yule Sharon mwenyewe, kwa sababu ashaanza kuoza harufu mbovu, dalili for 9 years, miaka 9 iwateseka. Twende karibu hapa, si mbali na Kenya, yule mtu alikuwa akiitwa the Lion of Judah, simba wa Yuda, ambaye pia naye alikuwa katika Waislamu vile vile kama wengine. Alisema yeye hatawapa chakula Waislamu katika nchi yake mpaka Waislamu kufuru. Angalia, anauliwa na nini? Hakuletewa misaili, hakupigwa bastola. Mwenyezi Mungu kile kile chakula ambacho asema atakizuia asiwape Waislamu, watu wakaenda wamsujudia hivi, wamfanya rukuu kama sala, wamfanya kama Mungu. Kile kile chakula asema yeye hatawapa Waislamu, yeye alinyimwa. Maanake alitoa askari mmoja amlinde. Sasa yule askari kile kile chakula ala chake na cha yule ambaye aitwa Emperor sa Lion of Judah, simba wa Yuda, mpaka likafa kwa njaa. Haiwezi mzee atazaketi siku 3 bila njaa, ikafla mbali. Sasa hizaya na aibu yatoka sasa. Angaa Abu Jahal alipopigwa Badri alitiwa bilqalil, kulikuwa na kisima ambacho kilikauka kina maji. Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akaamrisha tupeni humu ndani. Kisima mdomo wake mpana, rahisi utamrusha tu, sio? Lakini huyu yule askari alikuwa hana time ya kujisumbua kumtimba kaburi ajiumize mikono yake na nini. Kulikuwa na shimo la uchafu, shimo la mavi, latrine, pit latrine. Akataka kushindana. Wajua pit latrine haina mdomo wake kama kisima, mdomo wake ni mdogo. Sasa ile jizo lake akile kilitia halengi, alipiga hivi na maguu, ulivunda lingi ndani ya choo. Yeye alikuwa kwa akienda ulimwengu mzima kuzika wafalme na president kama John F. Kennedy alikwenda kumzika mpaka Amerika kumzika, yeye hata kuzikwa, wasema watafuta mifupa yake ili wapate kumzika. Mifupa simba katika choo cha kinyesi, choo cha kunuka, choo cha uvunda vundo, ambao mjaye mabuu na nzi ndani ndani tabarabi mifupa yote pia shapotea. Acha tafuta mifupa wampe decent burial, ati wamzike heshima. Heshima gani? Angalia, ndio unaona ndugu Waislamu, nguvu za Allah katika kufa ziko wazi kabisa. Sasa tuangalie katika hizi aya za kufa mwanadamu, kuuliwa mwanadamu, kutolewa mwanadamu katika Qurani. Angalia yale mambo yote ya kuumbwa binadamu yakitika yote. Wewe ukiwa nutfa, huoni wewe nutfa. Ukiwa alaka katika tumbo la mamako huoni alaka, huyu nati na alaka. Mudgha, huoni wewe kwa mudgha sasa, au mtoto wako katika tumbo la mke wako ankuwa mudgha. Idhaman, Huoni wewe akiwa idhama wakasawna alidhama lahma thumma anshanahu khalqan akhara fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Hizi stage zote za kuumbwa hazionekani, lakini stage za kufa kuna mambo mengi ambayo yanaonekana. Katika stage ya kwanza, wajaa sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, asema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Al-Karim, asema kule sakara, ule uchungu na kupotea fahamu wa maiti utakuja, yule maiti atakuwa dhalika ma kunta minhu tahid, yale mauti ambayo ulikuwa ukiyakimbia siku zote yamefika. Kitu gani ambacho kitaonekana hapo? Fuqdani alwaqi, fuqdani alqudra ila kalami, hawezi tena sasa yule maiti kusema, fahamu yake network ishapotea, alikuwa unconscious, yuko pale tu hivi. La watakumwambia Salim, zile pesa umezeka wapi? Hawezi kujibu, akili ishakwenda. Na hapa tunaona manake fahamu ikipotea twamuona kama huyu sasa hana tena fahamu, sasa tunaona kama wetu. Isitoshe ukimwita ya Salim, ya Salim, nataka mwite ya mayit, maanake hata jina pia kuvuliwa, kuondolewa, ikaondolewa, hawezi ya mayit, hawezi kujibu naam, hawezi kusema. Tunaona haya kitu ambacho hatuoni, hatuoni ile roho ikitolewa katika ubongo wa mbele hapa, manake wakati huu ile roho ishaondolewa katika ubongo huku mbele, ile hatuoni kwa sababu hatuwezi kuona kuna roho. Wayasaluka ani ruhi kuli ruhu min amri rabbi, anasema wakuuliza bali roho, roho hajali Mwenyezi Mungu tu, na elimu tulipewa sisi ila kalili kalili kidogo sana kujua roho. Kisha katika stage ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ashihatan alaykum fa idha jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Hii aya ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya. Hii aya ni sura munafiqin, ambayo Mtume Muhammad au munafiqin hawezi kupa hata peni moja, hata shilingi moja hawezi kupa, hawezi kutoa, wagumu sana. Fa idha jaa al-khawf, hofu ikiwajia, raitahum yanzuruna ilayka, utawaona kuangalia, taduru ayunuhum kalladhi yukhsha alayhi min al-maut, yale macho yao yanaenda round katika stage ya pili wakati wa kufa, ni kama vile mtu afanya dribbling of the football, na ile football inazunguka hivi round na round, na macho yao yako hivyo hivyo. Unaona stage ya pili. Na haya kila round tunaona sisi maiti, maana ukifungua hivi macho utaona yale gololi zenda round na round, lakini kitu hatuoni ni kuwa ule ubongo sasa wa nyuma watolewa roho, mukhikh cerebellum, wajua mukhikh, ubongo wa nyuma kazi yake ni control mikono yako utapeleka vipi, macho yako yatakwenda huku yatakwenda kule, maguu yako yatacontrol vipi, utawezaje kwenda, ndio kazi yake. Sasa Mwenyezi Mungu atoa roho. Stage ya tatu, Mwenyezi Mungu atuambia namna gani ile maiti, na vile vile tunaona vitu ambavyo vyaonekana na vitu ambavyo vionekana. Kalla idha balaghat taraqia, sivyo hivyo mfanyavyo. Na roho ikifika kwenye tarakia, tarakia ni kifua wa juu wa kifua, ala sadr, juu ya kifua. Waqila man raq, na watu pale pale watasema yuwapi raqi, yuwapi mtu atafanya ruqya? Aina tabib, aina alhakim, wapi ampe dawa huyu? Roho ishafika juu huku. Wadhanna annahu alfiraq. Angalia sasa, Mwenyezi Mungu atuambie yeye mwenyewe ile maiti sio na doubt, ana shak, la aikana huwa yamut, anakuwa na hakika. Wadhanna annahu alfiraq, wana hakika yeye yuwafa. Sema hawezi kusema roho, ulimi ushatolewa, hauna tena kazi. Hawezi kusema jamani, Msimwite huyo dokta, mimi nafa, hawezi kusema. Waqila wadhanna alhaq waltafati saqu bisaqi ila rabbika yawma idhin masaq. Hata Mwenyezi Mungu alimagoma mawili tukaleta hivi pamoja, ila rabbika yawma idhin masaq. Huyo ni roho yapelekwa ila bariha, yapelekwa kwa Mola wake aliyeumba ile roho, ishatolewa, ishafika juu. Maana yake itolewa katika maguu, ndio ile maguu yakaja hivi. Siku nyingine tunakunja mbuzi, yule mbuzi alifanya hivi, kisha mwisho alifanya hivi. Waltafati saqu bisaq, ikishatolewa maguni, magotini, kiunoni, tumboni, ifika ala sadr, juu ya kifua hapa. Ikifika hapa ndio ile maiti afanya na hivi taraki yartafi wenzil, inainuka yakishuka. Mifupa hii haitumiki fi tanafus, katika breathing, katika kuvuta pumzi haitumiki ya mifupa mpaka mtu awe mgonjwa au wafa ndio afanye. Ndio watu wakababaika, aina raqi waqila man raq wadhanna al-iflaq, lakini wadhanna annahu al-firaq, ye mwenyewe ana hakika kama iwafa. Kalla idha balagha taraq qila man raq wa dhanna al-firaq waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma al-masaq. Shafika juu, uko juu sana, katika stage ya nne na ya mwisho Mwenyezi Mungu asema falaula idha balaghat al-hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Hii ni final stage, mwisho kabisa, intaha muntaha al-maut. Asema roho ikifika hulqum, manake ikifika hapa, what happens? Madha yahduth lilmayit? Yugharghir. Manake Mtume ana Abdullah ibn Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata abdin ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu akubali tauba ya mja kabla roho haijafanya gharghara, haijafika kwenye koo. Gurgling sounds, rattling sounds from the mouth, sauti yakhruju min alhanjara, min alhulqum. Kwa sababu nini? Kwa sababu mate, makohozi, matapishi, damu ikusanyika ndani. Sasa ule maiti hawezi kusema "Ah!" Akarusha akatoa, hawezi kutoa. Sasa alikuwa walaula idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun. Angalia Mwenyezi Mungu sasa akapata mwenyewe. Mwanzo walikuwa wakisema aina raqi, yuwapi dokta, yuwapi hakimu, yuwapi man yardihi, nani atamzungua hapa? Asema wa antum hinaidhin tanzurun. Ibn Abbas radhiallahu anhu qala yufakiruna, wanafikiria mataa takhruju ruh, hii roho yake itatoka saa ngapi? Malizike, tuanze kuzika huyu. Unaona, waona wale watu wasimama wafikiria, watoto watalia kwa sababu baba yao yuwafa huyu, machozi mengi, machozi moto moto, kwa sababu yuwafa huyu. Falaula idha balaghat alhuqum antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Asema malak almaut, wale malaika waliokuja kumtoa roho wako karibu sana, nyinyi hamuoni. Tutaona vipi? Tuona bila shaka, tuona watu wasimama kimya, tuona, lakini hatuoni. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin tubsirun, malaika wetu wako karibu sana, lakini nyinyi hamuoni. Falaula in kuntum ghaira madinin tarjiunaha in kuntum sadiqin. Basi ikiwa roho ishafika mwisho hapa, stage ya mwisho, last final stage, Iregesheni roho katika mwili wake chombo Yesu. Kama nyinyi hamtahesabiwa siku ya Kiyama, nani ataitoa? Shafika mwisho utatoka tena. Hadha marahil aina najiduha najid fi hadithi Rasul sallallahu alayhi wasallam fi tafsir Imam al-Qurtubi fi tafsiri qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna limalak al-maut awan. Asema malak al-maut akija haji yetu peke yake aje na timu ya malaika group, aweza kutoa roho mtu mmoja tu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe hikma yake ameleta timu ya malaika yaktauna luruka wajmauna ruha shay'an fa shay'a, wakata chini, wakikata wakikata wakikata, hata yantahu biha ila alhulqum, mpaka wafike juu hapa kwenye hulqum. Wayuwafahu malakul maut, malakul maut ni kitambara akaichukua roho hapa mdomoni akaitia pale, na huyo akapanda naye. Allahu akbar. Unaona hizi stori za hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza wazi yale mambo ambayo yanaonekana na ambayo hayaonekani. Kwa hivi tukumbushana hawa watu wa Ethiopia ambao tusikie hivi sasa waudhi waua Waislamu na wavunja misikiti yao, wachunge, waangalie mfalme wao, mpana wao Simba wa Yuda, namna gani aliuliwa, namna gani roho yake ilitolewa, kisha bilkhalib hakutiwa katika kisima kama Abu Jahl, anatia katika shimo la maji, tena kichwa kimdingani, kichwa kubwa. Yule askari alikanyaga ile kichwa kikipita inge mavile kinyesi, wanaudhu billahi min dhalik. Wasema watafuta mifupa yake ili wapate kuzika, kapata mifupa katika choo cha uchafu, ndani ya mabuu, ndani ya manzi, yote kishaoza, kishaoza kabisa, hakuna mifupa itapatikana. Aqulu ma tasmaun, astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. At-taibu min dhanbi kama la dhanba lahu, ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba.